Mimi naitwa Steven Kilosa Mwakyusa. Hili daraja bwana, kabla ya hili daraja kuanzia miaka 2002 kwenda nyuma huko, kabla halijajengwa, tulikuwa tunavuka kwa mitumbwi. Kwa baada ya kuona mitumbwi inapinduka sana, watu wanafia majini nini, wakaona waiombe halmashauri angalau watujengee hili daraja. Kwa halmashauri wakatukubalia kujengea hili daraja chini ya mwenyekiti wa halmashauri alikuwa anaitwa Mboka kipindi hicho, alikuwa mtaalamu wetu pale, alikuwa mwenyekiti na nadhani alikuwa ni injinia wa ujenzi vile vile. Lakini tenda rasmi ilitolewa kwa mzee mmoja anaitwa Benedicto Mwarongo. Benedicto Mwarongo ndo aliyeanza kulijenga lile la kwanza ambalo liliondoka na maji. Kuna mafuriko yalitokea mwaka 2014 yakalichukua lile daraja la kwanza. Baada ya hapo serikali ikafikiria tena kuturudishia hili hapa. Hili hapa limetengenezwa mwaka 2014 mwezi wa 10, watu wameanza kuvuka hapa. Naona ni baada ya kutoa wananchi kupata shida, kwa wanaangalia ni umbali gani toka pale kilipo kimoja mpaka daraja lingine lilipo, kwa sababu haviwezi vikajengwa kila kijiji. Serikali pia haina hela nafikiri ya kujenga kila sehemu kama shule. Kwa wanaangalia wapi wapi, umbali gani kitakuwepo na ni maeneo gani watu wanapata tabu kwenda kupata huduma huko mbali. Kwa sie bahati nzuri hapa tulikuwa tuna sekondari nyingi. Kuna sekondari ya Katumba Songwe, kuna sekondari ya Mwigo hapa, tuna sekondari ya Ikimba. Kwa wanafunzi wengi wanatoka mjini wanaenda kusoma. Sasa ndo kitu kilichotusaidia kutuletea hili daraja kwa ajili ya zaidi wanafunzi wa shule za msingi na sekondari vile vile, ili kuwarahisishia usafiri, make kwenye mitumbwi walikuwa wanazama. Kuna kivuko baada ya kukatika kile cha kwanza kile, kuna mtumbwi tuliweka hapo chini hapo. Ulizama maji, walikufa watu watatu, mmoja hajapatikana hadi leo. Hiyo 2014. Kwa kweli serikali imejitahidi sana kutuletea hivi vidude, imetuokoa kwa kweli. Kwa kweli teknolojia yetu ni bado, sisi bado kwa kweli vifaa ndo tatizo sana. Utakuta zaidi zaidi ni kawaida tu, nondo inakunjwa kwa mkono, haya mavyuma yanatoka huko tunayaunganisha hapa hapa. Kuna mafundi ambao wanaweza kuunganisha. Zege linapigwa kwa kulikoroga na spedi. Kwa vitendea kazi tu ndo vinatusumbua, lakini kwa ujuzi wa kulitengeneza tupo vizuri. Ubora kwa sababu wahandisi wanakuwepo. Sasa hivi tunashirikiana na TARURA. Zamani ilikuwa ujenzi, sasa wale wa ujenzi walikuwa wanachukua wakandarasi. Na mpaka leo wakandarasi wanakuwepo, lakini zaidi zaidi wana zile material huwa kama kwa mfano zege. Zege mnavolichanganya lile, lazima walichukue waende wakalipime kiwango chake, kwa sababu inaweza ikaleta madhara, ikakreki baadaye baada ya muda fulani. Kwa lazima liingizwe kwenye kiwango ambacho ndo chenyewe kinachohitajika. Hapa zaidi zaidi, kwa mfano hiki hapa, mimi kama fundi nipo jirani nao sana hawa jamaa hawa waheshimiwa wa TARURA kuwapa ripoti, bwana, pale kuna tatizo hili na hili. Kwa mfano hapa limetengenezwa mwezi wa 9 nafikiri, tumetoka kutengeneza. Kuna mbao za skirting kama mnazoziona hizi za kubana nyavu pembeni hapa zinaharibiwa. Kwa zaidi hao wenzetu hawa bodaboda ndio wanaotuharibia sana hili daraja, kwa sababu ulinzi kamili haupo. Kwa tatizo kubwa likitokea, huwa naenda nawasiliana nao kwa kuwapigia simu, wanakuja wanalikagua, wakiona kuna hatari zaidi ndo wanatafuta fungu, tunafanya marekebisho. Kwanza hiki ndo kivuko chetu cha kwanza. Huu mto Kiwira una vivuko vitatu. Kuna hiki hapa cha Ibungu, Au Mango Tree kinajulikana sana namna hiyo Mango Tree, lakini kwenye mradi tunasema Mwaikambo Road kwenye mradi, kwa sababu Mwaikambo ndo alikuwa chifu wa eneo hili, mwenye mji wote huu. Kwa inajulikana kama Mwaikambo kiserikali, kwenye nani yao pale inajulikana kama Mwaikambo. Cha pili kipo Kasumuru, barabara ya zamani ya kwenda Marau ile ndo pamejengwa baada ya kuvunja daraja pakajengwa Kiteputepu pale. Cha tatu kipo Mwalisi, unaweza ukaingilia Stamico au hapa shule ya msingi Sumbi. Ukiingia pale inakupeleka mpaka Kiteputepu cha Mwalisi. Alafu Kiteputepu cha nne kiko unaingia njia panda Kilambo, unaenda Ipande. Ukitoka kile pale mto Mbaka kuna vidaraja hivi viwili kwa Kiera hii. Kingine kiko Irondo karibu ziwani. Sheria zipo zilizowekwa lakini hazizingatiwi. Kwanza naweza nikasema ni uzembe wa sisi wananchi watumiaji wa hili daraja. Hatulijali. Hapa ng'ombe haruhusiwi kuvuka, lakini utakuta watu wanavusha ng'ombe. Ukimkamata ndo hivyo tena, si unajua watu wanavyojua, wanaongea kila mtu anavyotaka yeye. Unaona? Kwa huwa tunaogopana. Boda boda haruhusiwi kuendesha pikipiki hapa na mzigo. Lakini utakuta, utaona tu sasa hivi hapa watu wanapanda pikipiki, amebeba limzigo lake, na hizi mbao huwa zinakuwa zimechoka. Kwa hiyo ikivunjika moja ndio inakuwa mwendelezo huo huo. Hazizingatiwi, maana mtu ukikamatwa unaendesha pikipiki hapa au baiskeli ni shilingi 50,000. Kuna bango pale ng'ambo pale. Lipo kabisa lilitundikwa huku walitoa.